Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo kutokea hapa ndani ya chaneli yako bomba kabisa ya Soccermax TV. Ni wasaa mwingine tena wa kimichezo tukikusogezea update pamoja na michezo yote ambayo imezidi kuendelea kutokea hapa ndani ya viunga vya jiji la Dar es Salaam, lakini kwa Tanzania kiujumla tunakugusa na kukufikia popote ulipo. Sasa ili usiachwe nyuma na kupitwa na matukio yote ya michezo na matukio muhimu, gusa alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata matukio na habari zetu zote kila siku. Sasa kuna hili swala zito ambalo linazidi kujadiliwa huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata kwenye matawi pamoja na vijiwe mbalimbali mitaani. Watu wamekuwa wakiliongelea kwa ukaribu zaidi kuhusiana na swala zima la Manara kurudi klabuni Simba Sports Club. Sasa baadhi ya wanachama wa Young Africans wamekuwa wakilizungumza kwa utofauti, wakidai kwamba Manara huenda kweli akarudi Simba, wale ambao wanasapoti na ambao hawamkubali sana. Lakini kwa watu ambao tayari walikuwa wanaelewa kazi ya Manara na wanakubali, wao wanapinga, wanasema Manara sasa hivi ni mwana Yanga damdamu, hawezi kuondoka kizembe kizembe klabuni hapo. Sasa mengi bado yamekuwa kwenye mzozo. Kuna jopo kubwa la watu waliokuwa wakisapoti kwamba Manara muda wowote ule atarejea klabuni Simba, kwa sababu ile nafasi yake pekee ambayo alikuwa akiitarajia akirudi Yanga ataipata, mpaka kufikia muda huu bado hakuna dalili zozote za kuipata, kwa sababu ameichukua kijana Kamwe. Sasa hii inakuwaje kwake? Ni kama ukweli wenye mchungu zaidi, hawezi tena akaendelea kuhudumu klabuni hapo ikiwa ile nafasi ya pekee ambayo alikuwa akiitaka imeshachukuliwa. Sasa inakuwa kama upande fulani vya kama kwake ni kitu cha kumdharaulisha, itakuwa kama ni aibu kubwa kwake. Sasa ndio maana pia kuna nguvu kubwa ambayo ina support na upande mkubwa ambao unazungumza na kudai kwamba tutarajie Manara moja kwa moja atarudi klabuni Simba Sports Club kwa Mohamed Dewji akasaini mapesa yake ya.